Saa hizi sasa.
Fungua gate.
Kwani ni saa ngapi?
OMWAMI unakuanga funny. Fungua gate niingie, nimechoka.
Madam, saa hii ni saa ngapi?
Ni saa 10.
Anakuja kunichukua saa hii saa 10, saa hii saa 10 anakuja kufanya nini kwa nyumba?
OMWAMI, shida iko wapi? Can you please open the gate?
Madam, tafadhali, unajua sitaki kuharibia siku, sitaki uniharibie siku yangu.
What's the problem?
Sheria wewe ndio ulitunga, si ndio? Si sheria wewe ndio ulitunga.
Ni ukweli, nilitunga sheria.
Ukasema namna gani? Sheria ulitunga vizuri, ukasema bwana yako anatoka kwa hii nyumba saa 10, saa 1. Anarudi saa 3 usiku. Wewe ukitoka saa 2 unarudi saa 12. Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Thank you.
OMWAMI, stop making me lose my cool. Will you please open the gate? This is my compound. Hii nyumba ni yangu na mimi ndio nimekuandika kazi. Unataka nikasirike?
Sasa shida ni wewe umeniandika kazi na naheshimu kazi yangu vile wewe unaheshimu yako.
OMWAMI, nyumba yangu nakuja wakati wowote, iwe ni saa 2, iwe ni saa 1, iwe ni saa gani. Sasa saizi ni saa 10 and I need to get in. I'm so tired as you can see.
Madam, wacha, ni kama unasahau. Unajua mimi ni mtu nafuata sheria. Mimi ni mtu uliandika kazi hapa na ukaniambia kitu ya kwanza nifuate sheria za hapa. Ni ukweli ama ni uongo?
Sitaingia kwa nyumba yangu.
Madam, uliniambia hapa nisifungulie mtu kabla ya saa 12 ama saa kuendelea. Ukaniambia mchana mkitoka hakuna mtu anaingia kwa hii boma.
Ah, rubbish. Will you please open the gate?
Masaa yako ya kuingia kwa nyumba haijafika.
OMWAMI, I'm tired.
Masaa yako ya kurudi haijafika, madam. Tuelewane tafadhali. Uliniambia wewe unarudi saa 12, sasa ni saa 10.
So you want me to fire you, right? You want me to fire you, OMWAMI. You want me to fire you?
Heshimu kazi yangu, madam. Heshimu kazi yangu.
Oh my God. Oh my God. My goodness. This is so crazy. So huyu ni mtu nimeandika kazi, anakataa nisiingie nyumba yangu. OMWAMI!
Madam, wacha kuniharibia kazi tafadhali. Wacha kuniharibia kazi. Madam, ulisema nisiaifungulia mtu kabla ya saa 12.
OMWAMI.
Uliniambia mzee akirudi hapa kabla ya saa 3 nisiyemfungulia.
Okay, fine, fine. I accept that.
Asianze kuleta maneno na msichana wako wa kazi.
Fine. Ni sawa.
Ni ukweli?
Fanya hivi, fungua.
Sasa wewe unataka nikufungulie saa hii saa 10, mzee akijaribu kurudi saa hii akupate hapa ndani.
Tukaongee ndani.
Si mimi ndo taribia kazi? Aniambie ni tuko na uhusiano na wewe. Unataka mzee aanze kusema tuko na uhusiano na wewe, si ndio?
Sikiza OMWAMI. Ni mimi nilikuandika kazi.
Hapo ni ukweli.
Na nikakupea sheria, sijakataa.
Hapo ni ukweli. Mpaka mshahara ukanipea 10,000.
Lakini ni mimi bado ndio mwenye hii nyumba. Fungua gate.
Nyumba ni yako, pesa ni wewe unanilipa, kazi ni yangu, heshimu kazi yangu.
Soja, kuja kidogo. Kuja kidogo.
Madam, ni nini unanisumbua?
Sasa unakasirika.
Ni nini unanisumbua kwa kazi yangu?
Hebu relax, relax.
Mimi nafanya kazi yangu vizuri, wewe unakuja kuniharibia kazi kwa nini, madam?
Ah, hebu shika, hebu shika, hebu shika. Shika, acha hizo. Hiyo enda ununue nayo chai, hebu nifungulie. Si wewe ni mtu wetu. Wewe ni jamaa wetu. Fungua tu.
Madam, hii ni hongo unanipatia?
Hongo gani?
Hii ni hongo unanipatia, madam?
Hii si hongo. No, that's not a...
Hii ni 500 unanipatia? Hongo ya 500.
Fanya hivi.
Yaani polisi unapatiwa hongo ya 50 bob, unanipatia 500.
OMWAMI.
Hii ni kazi yangu nataka kuharibu hata zaidi, si ndio?
OMWAMI. Wacha
Madam, madam.
OMWAMI, sio hongo. Hiyo nakushukuru tu kwa kazi mzuri umekuwa ukifanya.
Polisi unapatiwa hongo ya 50 bob, mimi unanipatia hongo ya 500.
Juu nakujali.
Unataka kumaliza kazi yangu kabisa, si ndio?
Ah, nakujali OMWAMI. Ni mimi nimekuandika kazi. Sasa tufanye hivi. Wacha tuseme hii nyumba ni yako. Ni wewe ndio uko hapa na kila kitu ni yako. Hebu niambie unataka ungefanya aje kama ni wewe?
Madam, umeanza kunidharau sasa, si ndio?
Hebu niambie ungefanya aje OMWAMI?
Umeanza kunidharau sasa, umeanza kunitukana sasa, umeanza kuniambia nyumba ni yangu nifanye vile nafanya.
Hey.
Nikuulize tu vizuri.
Hey.
Wewe sasa ni saa 10 unataka kuingia kwa nyumba, si ndio? Umetoroka kazi umekuja hapa saa 10 unataka kuingia, na unafaa kuingia saa 12. Ingekuwa umekuja hapa umenikosa.
OMWAMI.
Nimeenda nyumbani saa 10 badala ya ile masaa nafaa kutoka, ingekuwa namna gani? Wewe unataka kuharibu kazi yako ukuje uharibu kazi yangu, si ndio? Si ndio?
Ah, rudi chini tu. Hebu kuja kidogo, kuja nikwambie OMWAMI. Kuja nikwambie. OMWAMI, wewe unajua wewe ni mtu wetu. Unajua wewe ni mtu wetu.
Unajua tu we ni mtoto wa boma, si eti ni mambo na kuwa watch gate man. Hapana, we ni kama ndugu yangu.
Niite security. Gate man, mimi sichungi gate peke yake. Hii boma yote nachunga, niite security. I am your security.
Wewe ni security wetu.
Now umeanza kuongea sasa, hapo ndio sasa umeanza kunipea heshima.
Ya, wewe ni security wetu. Na wewe sio eti ni security, wewe ni kama ndugu yangu pia. Sasa imagine umenieka hapa nje eti kwa sababu ya rules ya nini.
Madam hapa nayo wengi.
OMWAMI, nakuvuta kazi.
Madam tafadhali.
Ni mimi nilikuandika, si ndio?
Hapo ni ukweli.
Na nitakuvuta. Sawa, utanifungulia gate.
Mimi hawezi nivuta under my jurisdiction. Hii ni masaa ya kazi, hawezi nivuta wewe ngoja masaa yako ya kurudi ndio nifute kazi. Sasa huwezi nifuta kazi. Sasa mimi niko na haki ya kukufukuza hapa.
Unajua nini? Unacheka na mimi. Hujainijua wewe. Hujainijua.
Madam, nakujua vizuri hiyo miaka nimekufanyia kazi.
Hujainijua. Nifungulie gate. Hii nyumba ni yangu. Hii nyumba ni yangu.
Kazi ni yangu.
Compound ni yangu.
Kazi ni yangu.
Ni mimi nilikuandika kazi.
Fanya hivi madam.
Hebu nifungulie gate.
Mimi unaniwestia time actually. Fanya hivi, rudi mahali umetoka. Ukuje saa 12 nitakufungulia gate.
So kumaanisha unanifukuza kwangu, si ndio?
Masaa yako ya kurudi itafika. Hii ndio kitu hutaki kujua. Na hutaki kusikia. Wewe rudi mahali umetoka, mru utakuja saa 12, nitakufungulia saa 12.
Omwami, nimechoka.
Tafadhali, hata mimi umenichokesha.
Nimechoka.
Umenichokesha madam. Sitashinda hapa sichai kugombana na mtu kwa gate hiyo masaa yote.
Yaani ni mimi nimeandika mtu kazi alafu ananiongelesha hivi. Hey.
Madam, toka hapa kwa gate tafadhali. We rudi kazi ukuje saa 12. Bado uko na masaa 2 ya kuingia hapa.
Sikatai.
Ushamaliza 30 minutes hapa. Bado uko na 1 hour 30 minutes urudi. Rudi by the time ufike kazi 30 minutes imeisha. Utoke saa 12 utanipata hapo, unifute kazi kama unataka kunifuta.
OMWAMI, unafanya kazi yako.
Niko na haki.
Unafanya kazi, hebu rudi. Unafanya kazi vizuri, sijakataa. Lakini kwa nini sasa unakataa nisiingie ndani ya nyumba yangu? Nimechoka. Hata wewe unaelewa wakati nakujanga nimechoka. Ama,
Umechoka. Sasa tufanye hivi, tufanye hivi.
nifungulie gate.
Okay, wewe ni mtozi wangu, naona umechoka, sawa?
Ni kweli.
Wacha nitoke nje tukae hapa mpaka saa 12 nikufungulie kile. Hapa nayo ingia kabla saa 12. Hapa nayo utaingia. Wacha mimi nitoke nje tukae hapo nje na wewe mpaka saa 12 nitakufungulia.
OMWAMI, kama hivyo ndio unataka.
Hiyo ndio sheria lazima itafuatwa kwa hii boma. Sheria lazima tufuate madam.
Walai.
Hapa uingiza, hii ni kitu najaribu kukuambia hapa kuingia. Wewe tukae hapa tukombane tupige story saa 12, hata hii saa ndio hii saa 11:30 saa hizi.
Stop it, stop it.
Iko karibu kufika.
Stop it. Please. Please.
Mzuri sana OMWAMI. Salama sana pana.